Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Na kama mambo yako hajakaa vizuri, basi amini kwamba mambo yataenda vizuri tu. Yes, nataka nikusogezee kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Hassan Mwakinyo. Tunafahamu alikuwa ameshtakiwa na kampuni ya Power Promotion kwa ajili ya kugomea kwake kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo alikuwa ameliandaa, na wanachotaka wao kupata fidia ya pesa ambayo wameipata kama hasara baada ya Hassan Mwakinyo kugoma kupanda ulingoni. Na jana Novemba 13 mwaka huu 2023 ndilo lilikuwa shauri lake la kwanza kusikilizwa baada ya kupewa wito, lakini mwisho wa siku tukawa tumeambiwa Hassan Mwakinyo alikuwa amegomea wito ambao alikuwa ameitwa pale mahakamani Kisutu, Dar es Salaam. Wito ambao alikuwa anapaswa kwenda Hassan Mwakinyo uliweza kutumwa katika njia mbili kama ambavyo mahakama iliweza kueleza. Ya kwanza ilikuwa ametumwa msambaza nyaraka kutoka mahakamani ili aweze kumfikishia taarifa Hassan Mwakinyo kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini Hassan Mwakinyo alikataa wito huo na kuupokea. Lakini cha pili, PAF kama PAF nao walikuwa na zoezi la kuweza kumfikishia taarifa ya wito Hassan Mwakinyo, naye alikuwa ameigomea. Na mwisho wa siku mahakama ikawa imeweka wazi kwamba taarifa ya kuitwa kwa Hassan Mwakinyo kwa sasa itachapishwa kwenye gazeti la Mwananchi, na hii itakuwa ni moja kati ya ushahidi ambao huenda unaweza ukatumika kwenye kesi ya Hassan Mwakinyo ambayo inamkabili. Na hilo tangazo ameweka wazi kwamba wito ujao kwa Hassan Mwakinyo utakuwa tarehe 20 ya mwezi huu. Sasa baada ya hayo yote kuendelea, Hassan Mwakinyo kana kwamba ameijibu mahakama baadhi ya comment za watu walivyokuwa wanajadili baada ya yeye kuandika article ambayo kila mmoja ameweza kuitafsiri kwa namna yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema kwamba msamaha, samahani inafanya kazi kosa linapofanywa, lakini sio wakati uaminifu unapovunjwa. Kwa hivyo katika maisha fanya makosa lakini usivunje uaminifu, kwa sababu kusamehe ni rahisi, lakini kusahau na kuamini tena wakati mwingine haiwezekani. Akawa ametag pale familia yake mpya ambayo kwa sasa anaita Mogadishu Family. Sasa baada ya kuandika huu ujumbe kuhusiana na neno msamaha, kama unakumbuka vizuri, siku za nyuma Hassan Mwakinyo wakati akilumbana na promoter ambaye alikuwa ameandaa ili pambano, namzungumzia Karigo, kulikuwa kuna baadhi ya maneno akitupiana, na mwisho wa siku kikubwa ambacho kilimpelekea Hassan Mwakinyo kutokupanda ulingoni inasemekana ilikuwa uaminifu ambao promoter alikuwa amevunja kati yake. Kwa hiyo sasa hapa amerudi tena anatukumbusha kwamba kuna jambo la kuweza kusamehe, lakini endapo kama uaminifu utakuwa umekosekana, wakati mwingine inakuwa ngumu sana baadaye kuweza kurekebisha na mambo kuwa sawa. Baadhi ya watu wakawa wameweza kucomment kwa kile ambacho amekiandika, huku wengi wakikumbushia namna ambavyo malumbano yake yalikuwa yeye na promoter, na wengi wakitaka kuona kwamba jambo hili linaisha haraka kwa Hassan Mwakinyo. Kuna baadhi ya watu pia wameweza kumshauri kwamba akubali kufika mahakamani kwa sababu ndio sehemu sahihi ya yeye kuweza kupata haki yake. Kama kuna makandokando na ameonewa, basi kule kila kitu kinaweza kikawa sawa. Nikumbushe, Hassan Mwakinyo ameweza kupelekwa katika mahakama ya Kisutu akiwa na makosa kadhaa ambayo anakabiliwa ili aweze kulipa, na kikubwa zaidi ni faini ambayo PAF Promotion wanataka Hassan Mwakinyo aweze kuilipa, kwa sababu wao wameweka wazi kwamba kwenye lile pambano baada ya Hassan Mwakinyo kukataa kupanda ulingoni, wameweza kupata hasara ambayo imewapelekea wao kuweza kupoteza uaminifu hata kwa mabondia wengine au kuandaa matamasha mengine ambayo yanaweza yakawasaidia siku za mbele. Na tukawa tumemsikia wakili ambaye anaisimamia PAF Promotion kwenye kesi hii, aliweza kuweka wazi kwamba kwa ujumla Hassan Mwakinyo anapaswa kulipa fidia zaidi ya shilingi milioni 150, kwa sababu kwenye mkataba ambao alisaini kupanda ulingoni Hassan Mwakinyo kuna baadhi ya vipengele aliweza kuvikiuka. Hassan Mwakinyo alipaswa panda ulingoni Septemba 29 mwaka huu 2023 kwenye pambano ambalo alipaswa kuwania ubingwa wa mabara, anazungumzia ubingwa wa IBA. Kwenye pambano lile alipaswa panda ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo, na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo hakuweza kupanda ulingoni. Mambo mengi akawa amepita, lakini kikubwa zaidi ambacho kilimfanya Hassan Mwakinyo kuto kupanda ulingoni ni kutokuwa na uaminifu mzuri kati yake yeye na promota, hasa kwenye makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana.
Hapo awali kabla ya kuweza kufikia siku ya pambano husika. Kwa huu ujumbe ambao umeandika Hassan Mwakinyo kwenye chapisho ambalo Hassan Mwakinyo ameliandika, nisome baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziandika. Ajitokeza pale dalali kutoka pale Mbezi ameweka wazi, anasema kwamba imenyoka hiyo bosi wangu, penye ukweli lazima uongee. Shida wa bongo wanapenda kuiga sana bila kufuatilia mambo kiundani zaidi na kujua ukweli wa namna ambavyo jambo limekuwa. Wengi wanapenda kulopoka maneno, lakini mimi naamini kila kitu kitaenda sawa, wala usirudishwe nyuma na baadhi ya watu ambao wanataka wakuangushe. Songa mbele na hili jambo, amini litaisha. Sisi kama mashabiki zako tumemkabidhi Mungu na tunaamini atafanya wepesi na kubali sana. Mimi ni shabiki yako mkubwa, shabiki namba 1, naendelea kukuombea dua. Akawa ameweza kuandika ujumbe wake namna hiyo. Lakini mwingine akajitokeza akasema nakubali sana, kikubwa natamani kukuona ukipanda ulingoni na hizi shida zote ziishe ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Good luck. Yeye naye akawa amejaribu kuandika comment yake kama namna hiyo. Kwa huu ujumbe ambao Hassan Mwakinyo alikuwa ana idea ya kuweza kuweka neno msamaha, lakini ameweka wazi ya kwamba kukosekana kwa uaminifu ndiko ambako kunaweza kuleta ugumu kwenye neno msamaha. Wewe kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini Hassan Mwakinyo na hii kesi ambayo inaendelea kuunguruma pale Kisutu, Dar es Salaam? Tukutane hapo kwenye comment.
Amesaini hapo bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo hapa anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yoyote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC. Pale kwenye hiyo karatasi unaona kwamba kuna muhuri wa TPBRC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC? Mkataba huu tuliwasilisha TPBRC, kamisheni ya kuweza kulipwa, sawa jamani? Na kamisheni wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu bwana Hasani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hasani, na akaingiza tena mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na Puff Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na Puff Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.